Mheshimiwa Boni Khalwale, nataka kusema pole sana. Nimeambatana na Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Edwin Sifuna, na delegation yote kuja kuambia pole. Kupoteza mama ni jambo ambalo sio rahisi. Kwa niaba ya watu wa Bumula ambao nawakilisha Bungoma, tunasema pole Mheshimiwa Boni Khalwale. Mimi nimetembea safari ndefu sana na Mheshimiwa Boni Khalwale. Tangu tukiwa vijana kwa shule tumetembea na huyu Boni Khalwale akiwa na Mheshimiwa Wamalwa kijana. Tumekaa hapa. Mheshimiwa Boni Khalwale amejitolea sana kupigania jamii ya Waluhya. Hata huyu Musalia ambaye sasa anasaliti Boni Khalwale, kama watu wote hawajaamini Musalia Mudavadi, Boni alimwamini. Na sasa tuko hapa, Boni ni kigogo wa Linda Mwananchi, ile party ambayo inaenda kumtoa rais wa sita. Boni ni kigogo wetu hapa. Tunasema pole Mheshimiwa Boni Khalwale. Jana niliona wengine wanakuja hapa kukupigia pole, na kuna watu hapa dunia yetu hawana haya. Niliona Wetangula ati anakuja kukuambia Mheshimiwa Boni ati ametumwa na Ruto kusema pole hapa jana, wakati huyu Boni ameumizwa kwa sababu ya msimamo wake. Waluhya sisi tumeumia huko bunge. Huyu Boni alifukuzwa na yeye ndiye alileta Ruto hapa. Niliona Wetangula hapa akisema Boni ati tuko pamoja. Pamoja namna gani? Wakati Boni wewe umemnyang'anya kiti ukaweka seneta wako wa Ford Kenya. Unakuja hapa kutoa crocodile tears. Na Boni wewe uko na roho mzuri. Kama ni mimi huyo siwezi. Vile umekataa mambo ya Ruto, hata huyo mtu wachana na yeye kabisa. Kwa sababu sisi Waluhya tunaosimama na Edwin Sifuna wametunyanyasa sana. Mimi nimetolewa kwa kamati zote bunge na nasema ni sawa. Huyu Osotsi ametolewa kwa kamati zote bunge na tumesema ni sawa. Huyu Majimbo Kalasinga nilimwambia yako sasa wanaenda kukutoa Majimbo kwa sababu ya kutembea na Rais Edwin Sifuna. Watu wetu ni waombe, watu wa Kakamega. Edwin akikuwa rais huko watakutana na Ruto. Edwin anakuja na magavana wake, Ruto anakuja na magavana wake. Tunamuomba huyu gavana wetu mkubali, gavana wa Kakamega, kijana wetu ashikiliwe sawasawa na Boni Shindishindu Khalwale. Namuomba kwa unyenyekevu. Hapo tunakubaliana? Hapo tunakubaliana? Mumuangalie ile sacrifice amefanya kwa jamii ya Mluhya. Kama sio huyu Khalwale Natembeya Osotsi, watu hawangechukua Sifuna kuwa serious. Watu wa Kakamega, jameni, na muombeni. Mwisho, juzi tumeenda Homa Bay, tulipigwa sana, lakini wanasema in the world of good manners, when they go low we go so high. Sisi hatuna shida na ndugu zetu Wajaluo, na seneta wa Homa Bay yuko hapa. Hata mkitaka mkuje mfanye rally yenu hapa kesho, hatuna shida na hiyo. Tunajua ni Kasongo anajaribu kutafuta mbinu ya kugawanyisha sisi na ndugu zetu Wajaluo. Sisi tumepigania Raila Odinga sana. Wengine wetu tuko na maalama mingi sana kwa sababu ya Raila Odinga. Huyu Sifuna amekufa na Raila Odinga. Jameni, wakati mnakula vitu ya Ruto anadanganya danganya watu hapa, mjue kwamba tulisimama na nyinyi. Tunamuomba tumtembee na mtoto wetu Edwin Sifuna. Wewe Kajwang' ni kijana kama Sifuna, na nikiangalia future yako iko na Sifuna. Waluhya, nikimaliza mwisho, dali huyu Sifuna wenu anaenda kwa debe. Naona watu wakijipatia mavitu mingi ati oh, atakuwa deputy president. Waluhya tumesupport watu wengi kwa muda mrefu. Sisi tunamuomba msimame na Edwin Watenya Sifuna. Na nyinyi ni kina nani?
Kesho Ruto anakuja hapa kufanya harambee. Ruto anafanya harambee kwa jamii ya Mluhya peke yake. Ukienda kwa wanaweka budget ya kufanya mabarabara. Ukienda kwao huko wanaweka mafactory mpya. Hao wameangusha Mumias Sugar Company. Hao wameangusha Nzoia Sugar Company. Hao wameangusha Malakisi Ginnery, Pan Paper zimeanguka. Alafu wanakuja kutufanyia harambee. Watu wetu sisi hatutaki empowerment. Sisi tunataka budget kama watu wengine wanapiga kura Kenya. Mkiona huyo Wetangula mnamwambia riswa. Wetangula!
Riswa.
Wetangula!
Riswa.
Mudavadi!
Riswa.
Na nyinyi ni kina nani?
Sifuna.
Asanteni sana na Mungu ambariki.
Thank you.